Ilo sijali la naomba chunga sana, ogopa na marafiki wakikurakaya hata kwa mbegu za mtama, wambie sidanganyiki.
Yes, kama kawaida Mohammed Gawaza naongea kupitia chaneli yangu Gawaza Online Television. Sasa katika video hii nataka au audio hii nataka nielezee kwa ufupi kabisa jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni ya unga na ikawa fresh bila matatizo yoyote na mtu akaitumia katika shughuli zake za kila siku. Katika shughuli katika utengenezaji wa sabuni ya unga kuna vitu au material ambayo huwa inahitajika. Vile vile kuna vifaa ambavyo mtu anahitajika. Nikianza kutaja vifaa ambavyo moja kwa moja mtu anahitaji ili aweze kutengeneza sabuni yake ya unga. Kwanza kabisa atakiwa awe na beseni kubwa ambalo litazidi kilogramu ambazo anatengeneza. Let's say mtu anataka atengeneze kilogramu 8 za sabuni ya unga, ataibidi sasa atumie beseni ambalo litachukua zaidi ya kilogramu 8, maana yake atachukua beseni ambalo la kilogramu 10 au 12 na kuendelea. Ehe, hiyo ni beseni. Vile vile kutakuwa kuna mwiko mkubwa ambao ni mrefu, utatumika kukorogea sabuni yake, kuchanganyia material yake. Vile vile utakuwa na gloves hizi kwa ajili ya kumjikinga kutokana na chemicals ambayo anatumia pale. Anajua vile vitu ambavyo anavitumia pale ni chemical in nature, kwa hiyo vinaweza vikasababisha karibu ngozi, vikaharibu macho, vikaharibu nywele zake au miguu. Kwa lazima avae gloves ili ajikinge. Vile vile unaweza ukatumia maski kwa ajili ya kuvaa katika hapo puani ili kuzuia harufu mbaya ambayo itakuwa inatoka kipindi unafanya uchanganyaji wa matirio yako. Alafu kitu kingine ambacho anatakiwa awe nacho ni safety boot. Inabidi avae mabuti yale makubwa kwa ajili ya kuzuia chemicals isije kwa contact katika miguu yake na kadhalika. Najua ni vingi vingi. Kuna kipimio hapa kia kipo, labda tuseme anataka apime maji nusu, kwa lazima awe na kipimio ambacho kitakuwa kinachukua nusu maji. Vile vile labda anataka labda apime mils 150 za kitu fulani, kwa lazima awe na chombo ambacho kitakuwa kinachukua mils 150. Kingine inabidi awe na kijiko kile cha chakula kile ambacho kitatumika kwa ajili ya kuchotea labda kisu fulani katika mils, unabidi uchanganye hiki na hiki, kwa hiyo utatumia kijiko ili uweze kuchanganya material yako vizuri. Sasa haya ni material ambayo yanatumika au vifaa ambavyo vinatumika katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Sasa tuangalie kitu ambacho ni kizuri sasa kwa ujumla. Unaweza kutengeneza sabuni ya unga kwa vifaa kama hivi ambavyo ninakavitaja hapa. Kwa mtu ambaye anataka atengeneze labda kilogramu 8 itabidi atumie maji ni mils 150, no, maji ni mils 500. Hapa nikimaanisha nusu lita. Kuna atakuwa na sulfonic acid, hii itakuwa lita 1. No, yes, lita 1 kwa sababu itaipo katika liquid form, ila ikiwa kama ya unga inabidi ufanye dilution, kwa inabidi uchukue 1 kilogram. Na kwa optical brighter itatumia vijiko 10, vijiko 10 au gramu 10 za ile optical brighter. Nitaeleza baadaye kidogo hizi zinafanya kazi gani. Vile vile itabidi awe na nansa. Nansa hii atatumia gramu 10 au vijiko 10 katika utengenezaji wake wa sabuni ya unga. Na atakuwa na essential perfume. Hii essential perfume kilogram oh no, atatumia gramu 10, means kwamba kama ni vijiko 10 hivi. Atatumia pia soda ash light, atatumia kilogramu 6 za soda ash light, na mwisho kabisa atakuwa na sodium metasilicate katika utengenezaji wa unga. Kwa hiyo haya ndio material ambayo au malighafi ambazo zinatumika: maji, sulfonic acid, optical brighter, kuna nansa, kuna perfume, kuna soda ash na kuna sodium metasilicate. Na kuna kingine ambacho kinatumika lakini wengi sana huwa hawanunui, kinaitwa hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide. Haya ndio material ambayo yanatumika kutengeneza sabuni za unga, sabuni ya unga. Sasa mfumo huo kwa mtu ambaye anatengeneza kilogramu 8. Sasa tuangalie kwa mtu ambaye labda anataka atengeneze kilogramu 4 za sabuni yetu ya unga. Cha kwanza atatumia maji mili 250. Atatumia sulfonic acid, atatumia lita no nusu lita sulfonic acid. Atatumia optical brighter vijiko 5 au gramu 5 brighter. Atatumia nansa gramu 5, atatumia essential perfume tena gramu 5, atatumia soda ash light kilogramu 3, vile vile atatumia metasilicate, sodium metasilicate gramu 500. Huyu ambaye anataka kutengeneza kilogramu 4 za sabuni ya unga. Sasa nihitaji kidogo kazi za hizi vitu. Kazi ya kwanza katika maji hii inafanya kwamba ifanye Urahisi katika dilution, katika uchanganyaji wa vifaa vyako. Ndio maana unaanza kutia maji mule ili maji yako yafanye ulainishaji, usichanganye kwa kutumia nguvu nyingi. Kwa ndio maana unatia maji, na maji usitie maji mengi, maji unatumia tu hapa nusu lita. Naona maji ni maji kiasi kidogo sana, yani kile kichupa kile cha maji safi kile cha nusu kile ndio ambacho nakitia humo. Alafu sulfonic acid hii ni kibebeo cha sabuni yako, kwamba sabuni haiwezi kukamilika mpaka mtu awe na sulfonic acid. Hii ni chemical ambayo ukifungua afu kaja kuimwagia katika ngozi yako inaweza ikafanya dilution ikaja karibu kabisa ngozi yako. Na kingine inaitwa optical brighter. Hii inafanya sabuni yako iwe na rangi ya kung'ang'aa, na nadhani kwamba umeshawahi kutumia sabuni ya unga, unaona sabuni inayokuwa inang'ang'aa, mfano umeianika labda juani vile. Kwa hiyo brighter inafanya kazi hiyo. Kitu kingine kinaitwa Nansa. Hii Nansa inafanya kazi kama brighter, ikichanganywa kwa pamoja inasababisha sabuni yako iwe na uangavu, clarity, ikawa inafanya kung'aa. Kuna perfume, hii inafanya harufu nzuri kwenye sabuni yako. Kuna hii soda ash ndio kibebeo cha sabuni, kwamba sabuni haiwezi kukamilika mpaka hii itimie. Ndio maana ukiangalia hapo tuna gramu nyingi, kuna kilogramu nyingi kabisa za soda ash light kuliko vitu vyote hapo. Ni kilogramu 6, ila nyingine kilogramu 1, kingine hivi na hivi na kadhalika. Kuna kingine sodium metasilicate. Sodium metasilicate hii kazi yake ni inafanya kazi ya kufanya absorption ya maji, inakausha maji katika sabuni yako. Ikiwa hautakuwa na sodium metasilicate, utafanya kitu cha kuianika sabuni baada ya kukamilika, yani kwamba utaianika katika kivuli masaa 3 mpaka masaa 4 kama hautakuwa na sodium metasilicate. Lakini kama utakuwa na sodium metasilicate, basi moja kwa moja utaingiza hii na hautaianika sabuni yako, kwa sababu maji yote yatakaushwa ndani ya dakika 15. Alafu kingine hydrogen peroxide inafanya kazi ya booster, yani kwamba inafanya detergent booster. Umetengeneza kilogramu 4, ukitia hii sodium hydrogen peroxide ita boost sabuni yako, itakuja kutokea kilogramu 6 mpaka kilogramu 8. Kwa hiyo umetengeneza kilogramu 10, ukitia hydrogen peroxide uta boost sabuni yako kutoka kwenye vijiko kutoka kwenye kilogramu 10 pale mpaka kufika kilogramu 15 mpaka 20. Kwa hiyo huo ndo series ya vitu na kazi zake ambazo zinatumika katika kutengeneza sabuni ya unga. Sasa kwa mtu ambaye anataka ajifunze au atengeneze sabuni ya unga, na anatengenezaje? Tuende moja kwa moja katika somo letu hapo. Kitu cha kwanza ataandaa ndoo yake ambayo ilikuwa safi kwa ajili ya kuchanganyia vifaa, au kama ana beseni atachukua beseni lake kisha ataliandaa pale, ataliweka vizuri. Na baada ya hapo atachukua kitu kinachoita maji ambayo nilisema kama mtu anatengeneza kilogramu 8 atachukua mililita 500, maana yake nusu lita, kisha atayatia mule katika beseni lake. Na baada ya hapo ataongeza sulfonic acid ambayo kwa lita 8 kwa kilogramu 8 za sabuni ataweka sulfonic acid kilo lita 1 kwa ambayo ipo katika hali ya kimiminika, na taratibu ataanza kuchanganya, kukoroga kuelekea upande mmoja. Hapa utaona sulfonic acid inabadilika kutoka kahawia na kuwa kama tope fulani ambayo ni rangi jeupe jeupe. Na baada ya hapo kisha katika huo mchanganyiko utaongeza kitu kinaitwa optical brighter ambayo inafanya kazi ya sabuni yako kung'aa. Optical brighter. Brighter, kama ulikuwa unatumia kilogramu 8 za sabuni kutengeneza, basi utatumia gramu 10 katika mchanganyiko wa kilogramu 8. Kwa hiyo utachukua gramu 10 au vijiko 10 vya brighter utatia mule ili ufanye mchanganyiko hapo. Baada ya hapo utatia nasa. Nasa nimesema kilogramu 10 katika kilogramu 8 za sabuni. Kwa mtu ambaye anatengeneza kilogramu 4 atatia gramu 5 za nasa katika kilogramu 4 za sabuni ya unga. Na baada hapo ataweka essential perfume na atachukua perfume. Sasa perfume hapa, kama mtu sabuni yake ana target kwamba ije kufanya kazi ya kuoshea vyombo nini, anabidi awe makini sana anapoweka perfume. Akiweka nyingi, maana vyombo vyake vitakuja kuwa vinanukia ile harufu ya perfume. Kwa hiyo hapa ata maintain vijiko labda vitatu, ataisikilizia harufu inakuaje. Ataweka vijiko vinne, atasikilizia harufu inakuaje. Kama ataona bado ataendelea kuweka, ataweka na mpaka atakapofikia sawa. Na hivyo ndio katika stage ya kwanza utaweka hivyo vitu vyote kama nilivyokuambia, kisha utakoroga kwa upande mmoja, utahakikisha vitu vyote vinachanganyika vizuri, na hapa utakapo utakuwa umeshaanza kuona effect ya mapovu mapovu katika sabuni yako. Haya, katika mchanganyiko huu mara ya pili sasa, raundi ya pili utachukua kitu inaitwa soda ash light utatia mule. Kumbuka nilikwambia katika kilogramu 8 za sabuni utatia soda ash light kilogramu 6. Utachanganya vizuri kabisa kwa kuelekea upande mmoja kutumia mwiko wako, na baada ya hapo utachukua sodium metasilicate kilogramu 1 utaitia mule, kisha utaendelea kuchanganya, utachanganya, utachanganya, utachanganya mpaka kufikia hatua unaona sabuni yako imekamilika, harufu inakuwa nzuri kabisa. Anasema endelea kukoroga Na utaanza kusikia harufu nzuri ya sabuni. Baadaye utaona malighafi yote imekuwa kitu kimoja. Hapo zoezi litakuwa limekamilika, na ukifanya hivyo sabuni yako itakuwa ipo vizuri kwa matumizi. Sasa utaiacha kwa muda fulani ili ifanye kama chemicals zilikuwa hazijachanganyika vizuri ziendelee kumalizika kufanya digestion vizuri ya chemicals zako, kisha sabuni yako unaweza ukaitumia kwa matumizi na ya kawaida. Kwa hiyo utaiacha ipoe, kwa sababu sabuni utakapochanganya material haya sulfonic acid itakapokutana na sodium metasilicate, obvious sabuni itakuja kuwa ya moto. Kwa hiyo utaiacha ili ipoe, kisha poa unaweza kuanza kuitumia. Kwanza nakushauri inabidi utest sabuni yako kabla ya kuingiza dukani, kabla ya kuingiza sokoni, katika market soko sabuni yako kwanza wewe mwenyewe inabidi uitest. Unaweza ukafulia sabuni ipo vipi, ipo poa, ipo vipi, kisha ukawashirikisha ndugu zako wa karibu, kwa sababu vitu hivi tunavyofanya inakuwa havina uhalisia kama industrial, kwamba sababu industrial kabisa wana database kwamba hii tunatumia kitu fulani, tunatumia kitu fulani moja kwa moja katika series. Kwa hiyo sisi huku tuna gafia gafia. Kwa hiyo huo ni mchanganyiko wa kilogramu 8 na kilogramu 4 katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Vile vile kuna kitu hapo nilikisema kinaitwa sodium metasilicate. Hii kinafanya sabuni kufanya ikauke maji kwa mapema. Utakapotia katika sabuni yako sodium metasilicate kilogramu 1 au katia gramu 500 katika mchanganyiko wa kilogramu 4, utafanya maji yale yakauke kwa haraka kabisa. Ikiwa sasa umekosa sodium metasilicate, kuna alternative way kwamba sabuni yako itakuwa na maji. Yale maji yatakauka kwa njia ipi? Itabidi uianike sabuni yako punde tu baada ya kukamilika. Utaianika sabuni yako katika kivuli muda wa masaa 4 mpaka masaa 5 mpaka masaa 6 mpaka utakapoona sabuni yako imekamilika. Na kitu kingine kinaitwa hydrogen peroxide. Hii inaitwa detergent booster, kwamba umetengeneza kilogramu 4 lakini unataka ufanye multiplication zije kuwa mara mbili yake, labda zije kuwa kilogramu 6 mpaka 7 mpaka 8. Kwa hiyo utatia hydrogen peroxide katika hii hapa. Katika kilogramu 8 utatia mils 400 za hii hydrogen peroxide. Kuwa makini kidogo sababu ni konko hiyo, kwa hiyo inabidi umevaa gloves, umevaa vizuri kisha unapima vizuri. Kwa mtu anatengeneza kilogramu 4 za sabuni ya unga atatumia mils 200 katika mchanganyiko wake. Na mpaka kufikia hapa ni mwisho wa darasa yetu. Tulikuwa tunajifunza jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni ya unga kwa matumizi ya nyumbani au kwa matumizi ya biashara na kadhalika. Kwa hiyo ikiwa hujaelewa, namba zangu za simu unaweza ukanicheki kwa 0718 56 ya 7689 au unaweza ukanipigia ukanicheki kwa WhatsApp 0684 863138. Shukran sana, big up to you mpaka muda huu ulikuwa ukinisikiliza. Naitwa Mohamed Gawaza. Vile vile video hizi zinapatikana katika channel yangu Gawaza Online Television.